Mchezaji Clement Mzize leo Young Africans Sports Club tumetoa taarifa yake ambayo ni taarifa rasmi kwamba mchezaji huyu amesalia kwenye klabu yetu, na sio kusalia kwa maana ya kuongeza mkataba. Ni vyema hii tukaliweka wazi. Nimeona kuna taarifa zinaandikwa kwamba Mzize ameongeza mkataba wa mwaka mmoja. Sio kweli. Clement Mzize ana mkataba uliobakia wa miaka miwili, yaani 25 26 ichezwe iishe, 26 27 ichezwe iishe, ndiyo Mzize anakuwa amemaliza mkataba wake na Young Africans. Sasa kwa nini palikuwa pana hizo story? Kwa sababu alikuwa ameteka akili za timu nyingi kubwa barani Afrika, lakini pia na Asia. Asia huko timu nyingi zilikuwa zimekuja. Kwa hiyo palikuwa pana ya toka za ofa za hapa na pale, watu wanapanda madau na nini, lakini uongozi wetu chini ya rais wetu Engineer Hersi Said na uwepo wa mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed, kwa mara nyingine tena tumeionyesha Afrika ni kwa namna gani taasisi hii ya Yanga ni taasisi imara kwelikweli. Nazungumza ofa hapa zilizokuwa zinakuja, ndugu yangu, ni ofa za billions of money. Lakini what is billions wakati Yanga inatafuta mafanikio ya kuchukua mataji Afrika? Hii bilioni ina thamani kiasi gani kwetu? Tunapima, of course, tunapima vitu vyote hivyo na tukaona kwamba kwa squad ambayo tuko nayo tukimuongeza na Mzize pale akabakia kwenye timu yetu, hii bilioni ambayo tunaitafuta hapa tunaweza kuipata kwa kuchukua ubingwa Afrika. Kwa hiyo tumeonyesha ni kwa vitendo, sio kwa maneno, kwa vitendo ni namna gani tunaweza tukacompete na vilabu vikubwa Afrika ku keep our best player kwenye timu yetu.